Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu hapa katika dimba lako zuri kabisa hili hapa, kichupa chako hiki hapa cha Mkatavi TV. Karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti haya hapa ambaye amejitokeza nchini Tanzania leo hii Jumamosi, Saturday tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa kabisa ambaye amejitokeza katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee muda, nianze kukuletea moja kwa moja magazeti haya, na tunaanza na gazeti hili la Mwana Sport kama unavyoliona hapo, kama kawaida yake wanakuambia MLSV nani mwepesi katika hiyo kimbunga ambayo itachezeka hapo. Wanakuambia Zahera anyosha vidole vitatu, wanakuambia waacheni waje tu dimbani hapo ndani, toleo maalum la Simba pamoja na Yanga kama unavyoona hivi hapo vichwa ambavyo vitaenda kushiriki kesho katika mtanange huu hapo, mpenzi mtazamaji, kati ya Simba na Yanga, wacheni waje tu. Ukurasa nyuma nakwambia hapa Social ataja nyuma vyuma vitatu kutua United dirisha lijalo. Ngoma ngumu, Guardiola apewa Ronaldo akipenya Social mteremko. Gazeti hili la Mwana Spoti katika kurasa zake za nyuma na mbele, hivyo ndio linavyoonekana. Twende moja kwa moja basi katika magazeti ya Hard News, na moja kwa moja tukutane na gazeti hili la Mwananchi. Wanakuambia makanda Chadema ACT Wazalendo wajitosa uraisi. Anakuambia Dr. Mwinyi alivyopenya apangua wenzake 31, kura za halmashauri kuu zahesabiwa zikirushwa na runinga moja kwa moja. Anakuambia Brazili afungwa jela miaka 30 alia umasikini. Kama unavyoona hapo katika habari picha, JPM, Mwinyi pamoja na Shein hawa hapo. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia nani atakayeungana na Gwambina ligi kuu leo, atakayefungwa Simba Yanga kujipoza hivi, bondia namba 1 nchini atajwa raia Australia. Sawa, gazeti hili la Mwananchi linatuambia hivyo. Mtanzania wao wanasema hoja 5 zilizombeba Dr. Mwinyi urais huko Zanzibar. Wanakuambia mwenyewe asema huo ulikuwa ni mtihani mkubwa katika maisha yake yote. Hesabu za kujumlisha zaonyesha amepigiwa kura za wajumbe wengi wa Zanzibar. Rais Magufuli Shein ajivua lawama. JPM naye apita bila kupingwa. CCM ya msamehe Kinana, ya bariki Membe kufukuzwa. Sawa, hawa sasa wenzake kina Dr. Mwinyi, huyu hapa nahodha yeye ameshinda kwa asilimia 9. Mwenzake Dr. Khalid Salimu yeye na asilimia 11. Ukurasa wa nyuma anakuambia Digea amuomba radhi S Jaime, ya majina haya mpenzi mtazamaji, kumlazi kama atakuwa nimelikosea. Basi wanakuambia Namungo Sahare nani anakuambia kuzisubiri Simba na Yanga, waamuzi 6 Simba Yanga hadharani. Gazeti hili la Mtanzania katika kurasa zake za mbele zimepambwa na Dr. Mwinyi kama unavyoona hivyo, na katika ukurasa wa nyuma wanatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Nipashe, wao wanatupasha kwamba watu 13 mbaroni tuhuma za mauaji ya watu 4 mgodini. Mwinyi ulikuwa mtihani mgumu, apitishwa kuwania urais Zanzibar, vigogo waonywa kuendeleza makundi. Pia anakuambia mtiania ya urais ahidi kusuka upya TAKUKURU. Mzee Kinana aitwa Dodoma, wabariki Membe kufukuzwa. Simba Yanga kumaliza tambo. Ukurasa wa 24 inapatikana hii hapo habari.
Ukurasa wa nyuma Nipashe wanakuambia Ibrahimovic hajui hatima yake huko Milan. Simba Queens yaichapa Yanga. Simba Sport Club Yanga kumaliza tambo. Mnyama ajipanga kuthibitisha ubora wake, huku Yanga wakiota tiketi ya kushiriki michuano ya Kafu. Gazeti la Habari Leo wanakuambia dimbwi karibu na shule laua wanafunzi watatu. Kinana amsamehe Membe afukuzwa rasmi CCM. Huyu ndiye Dr. Mwinyi. Balozi Lusinde azikwa kifalme. Pia nakwambia CCM yatajwa sababu Magufuli kuendelea. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Mwakinyo ampania Mkongo. Watu kama 30,000 kuzikosa Simba na Yanga. Simba Queens yaipasua Yanga. Hapo nakwambia nani kama Dr. Magufuli? Rais Dr. John Pombe Magufuli amesimamia vyema serikali katika utekelezaji wa ilani na kuibua mradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo Watanzania wote wanaiona imekamilika na mingine ikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Wanakwambia ni Mwinyi Zanzibar. Wanakwambia wajumbe wa halmashauri kuu taifa wampitisha kwa kishindo, apeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro cha urais. Mwenyewe asema atalitumikia taifa kwa uwezo wake wote. Hapo anakuambia hapa Mangula atabiri ushindi urais zaidi ya 90%. Rais Magufuli amekidhi kiu ya Watanzania. Huyo ni Kanali Lubinga. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia kutoka kukodi ukumbi wa Kizota hadi kujenga ukumbi mpya wa Jakaya Kikwete. Hao ni CCM hao. Wanakuambia CCM sasa yageuka kuwa lulu kwa Tanzania. JPM alivyoupaisha mchezo wa soka pamoja na Bongo Flava. Wanakuambia hapa TOT yaja kwa kishindo. Gazeti la Jamvi la Habari wao wanatuambia ni JPM na Dr. Mwinyi, CCM yakata mzizi wa fitna Zanzibar, yapata mgombea urais anayetosha leo kuidhinishwa rasmi katika mikutano mikuu ya chama hicho taifa. Wanakuambia kwa kuguswa na msamaha wake JPM amua kumsamehe Kinana. Sawa sawa. Wanakuambia ufugaji midaki ya kisasa bandari ya Dar es Salaam wadhihirisha. Pia nakwambia TAKUKURU Songwe ya watapisha wabadhirifu wa milioni 500. Kipenga cha uchaguzi, kutana na watiania na wapiga kura wako hapa. Ukurasa wa nyuma anakwambia Nuhu Mziwanda nataka kuwa mke bora. Nataka kuwa Nuhu Mziwanda nataka kuwa mke bora. Ni mume bora. Mashabiki 30,000 kushuhudia Simba na Yanga hiyo kesho. Pia nakwambia Jose Mourinho anuna kisa VAR. Man U waishushia mvua ya mabao Aston Villa. Simba Sport Club wanakuambia haturudi makosa ya kupoteza mchezo wa dabi. Niyonzima ainyima usingizi Yanga. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nimekuandalia siku hii hapa ya Jumamosi. Wenyewe wanaita wazungu Saturday. Lakini huko sisi tunasema ni Jumamosi tarehe hii ya 11 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibia magazeti yote yamepambwa na Dr. Mwinyi Zanzibar pamoja na JPM. Kama ulipitwa na hotuba ambayo alitoa Dr. Mwinyi kipindi amechaguliwa au kipindi mchakato unafanyika wote huo, basi mimi nimekuwekea hapo mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona jinsi mchakato mzima ulivyofanyika mpaka kumpata Dr. Mwinyi na ye mwenyewe hotuba yake alivyoongea baada ya kushindwa kwa kushinda kwa kishindo zaidi kabisa kwa kula nyingi, mpenzi mtazamaji, ambazo zilikuwa live, ziliruka live na ye mwenyewe alizihesabu ye mwenyewe pamoja na wapinzani wake ambao walikuwa wanachuana hapo, mpenzi mtazamaji. Basi mimi la ziada sina, nikutakia tu siku njema na tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema. Asante sana.